Karibu kwenye simulizi za RYE. Mimi ni msimulizi wako Mr. Romancer. Simulizi hii inaitwa Ndani Yake na imeandikwa na Mr. Romancer. Sehemu ya kwanza. Ndani yake. Ndani ya simulizi hii kutana naye Mula, kijana au tuseme mwanaume aliyekuwa na umri wa makamo hivi 20 mpaka 26 hapo. Mula alikuwa mrefu wa kimo, futi 6 alitimiza. Maji ya kunde ilivyokuwa rangi ya ngozi yake, nywele za kokoto, sura yenye utanashati ya mviringo na hakupenda kucheka wala kutabasamu. Kila muda alipojitokeza nyusoni mwa watu alijitia hamnazo, kama aliyekula kiapo kwa kutojishirikisha na lolote lile la mtu mwingine asiyekuwa yeye. Tusimkague sana Mula. Binafsi nilipokutana naye kwa mara ya kwanza ilikuwa alfajiri nilipokuwa mbioni kuwahi kazini. Alikuwa ameshika kisu chenye mitiririko ya damu kwenye mkono wake wa kulia, huku akiema upesi upesi mbele za macho yangu. Nisaidie nijifiche, askari wananitafuta. Nilishindwa cha kumwambia kwa kuwa nilishtuka kutokana na tukio lile lililojiri ghafla. Ni dhahiri kabisa alikuwa amechoka, jasho na kule kuhema, kisu na damu. Nyie, nilishindwa. Nilijiuliza ni nuksi gani zile asubuhi ile. Muda wote nimezubaa na waza. Nilipozinduka kurudisha fahamu kutokana na kushtuka, nilimuona Mula mita 80 mbele anarushwa kwenye kapu ya gari la maaskari. Mikononi walimvisha pingu, huenda ilimfaa kwa kuwa sikufahamu lolote siku ile. Nikaguna na kuabiri matatu, mimi huyo kwenye mishemishe zangu. Tukio la Mula na maaskari lilinivaa nikiwa kwenye usafiri. Kumbukumbu na mawazo hayakuniisha kichwani. Matambarani, Matambarani, steji ya mwisho, tuwai tuwai abiria. Nilishtushwa na makelele ya utingo. Matambarani, mji wa tatu baada ya ule mji nilikofanyia kazi zangu. Sikuamini kabisa. Ilikuwa siku kama ya shetani. Sitaki kufuru, lazima hakuna siku ya shetani, zote ni siku za Mungu. Ah, anisamehe ya Rabbi. Abiria, ni nauli yako tunaosubiri tu haikurudi. Kwa kweli nilikafilika sana, hata nauli sikuwa nimelipa. Nikajaribu kumweleza utingo kuwa walinipitisha kituo changu, hivyo nilifaa kurudi walikonipitisha ili niwahi kazini. Ndugu, hapa ni mwisho wa kituo, sisi kurudi nyuma hadi gari lijaze abiria. Unalalaje kwenye usafiri ndugu? Tafuta matatu nyingine, nilipe hela yangu mie. Utingo alirusha cheche za maneno, mambo ya kutafuta mkate si unajua. Nikalipa nauli ili niwahi kurudi, nikijilaumu nisirudishe tena yale mawazo. Dogo ndio yule maskini wanamwonea bure. Wewe dogo alistahili, acha ale kibano bana. Alistahili nini wewe, chisi nini? Dogo hajahusika, usijisemee usilolijua. Hajahusika, sikia huyu hajahusika kati amepatwa na kisu chenye damu. Minong'ono ya chini chini niliwasikia wale hamali wa kubeba mizigo pale kituoni waliyemuongelea. Sasa yalipoamua macho kupepesa, nilimuona Mula katikati ya maaskari watano wamembana kichwa chini, wakinisukuma kuelekea kilipokuwa kituo cha polisi. Mambo yalivyoenda sikutarajia kabisa. Nilizidi kuchanganyikiwa. Mula kwa mara nyingine tena. Sasa wakati ule ilikuwa saa 1:30 asubuhi.
Yale maneno ya wale vidume wawili yalizidi kunipulizia upepo masikioni. Ni wazi kabisa walimwongelea yeye. Da, atakuwa amepatwa na nini? Nilijawa na hamu ya kutaka kujua zaidi kilichomtokea Mula. Huruma ilinishawishi, nikajitoa muanga, liwe liwalo ni uvae upaparazi. Mwili ukapoteza nguvu na mdomo ukaamua kuwa kimya. Nikajisogeza taratibu pale kituoni. Wakati ule walikuwa wamesimama naye wanapoandikisha majina na kesi zao pale. Nilifika pale na kuwasumbua kwa kila hali nipate kuelewa kilichokuwa kinaendelea. Mula alikuwa kimya, ametazama chini bado. Sikujua kwa nini hakuinua kichwa chake, lakini sikumbuki kama aliniona ama aliamua tu bora kusikiliza kuliko kuona. Inauma sana isee. Au na wewe umemsaidia kuua? Ni ndugu yako eh? Unataka nini? Hiyo ni baada ya kujivisha kofia ya utetezi. Naogopa sana askari mwenzenu, na waogopa askari. Niliamua kutoka nje, hata kazi sikuwa na hamu nayo kufikia muda ule. Nilipokuwa natoka nilishindwa kutazama mbele kwa mfululizo. Nilikigeuza kichwa nyuma, nikauona mkono wa Mula ule wa kushoto amevinyoosha vidole vyake vinne, wakati kidole gumba amekikunja. Bado alikuwa ameinamisha kichwa na bado hakuwa ananitazama. Ile ishara ya vidole ndio iliyonirudisha nyumbani, nikajua kilichomsibu Mula. Iwe kwa jirani, rafiki, ndugu au yoyote anayemfahamu vizuri. Fuatilia simulizi ya Ndani Yake sehemu ya pili upate kufahamu yaliyotokea mbeleni.